Naitwa Julian Bernard Mafuru, ni meneja usajili na utambuzi NIDA. Na kama unavyoona zoezi linaendelea vizuri, na leo ni karibu siku ya mwisho, lakini bado mpaka kesho, lakini watu wanajitokeza kwa wingi na watu wapo toka asubuhi. Sisi tuko mpaka saa 1 na sisi tupo mpaka saa 1 jioni. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na watu wanajitokeza. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hivyo naweza kusema.
Nimeona idadi ya watu wachache sana wamefika hapa. Changamoto ni zipi mnazipata?
Aha. Kwa idadi ya watu ni kwamba hapa tulipo tumeongeza vifaa vya kutosha. Kwa hiyo hawa watu tunao toka saa 12 na jinsi unavyoona, kwa hiyo spidi pale ni kubwa ya kupiga, ndio maana unaona wamepungua. Lakini na hata hivyo tunaamini na wengine pia wameenda kanisani. Kwa hiyo baada ya kutoka kanisani watakuja kwa siku ya leo, siku ya Jumapili.
Wito wako ni upi kwa wananchi ambao bado hawajakamilisha zoezi hili?
Wito wangu mkubwa kwa wananchi ni kwamba ninawaomba wajitokeze. Kama wameenda kanisani waje, na kesho wajitokeze kwa wingi. Tuko hapa kuanzia saa 1 mpaka saa 1 usiku. Na hata kama saa 1 usiku imetamkwa, lakini sisi kama bado wapo, bado tunaendelea nao mpaka tunahakikisha kwamba watu wanaisha. Mpaka mtu akamilishe ule mchakato mzima na tukahakikisha kwamba huyu yuko salama, huwa hatuchelewi. Kwa sasa hivi hatuchelewi. Tumechelewa sana siku 5 6, lakini hatuchelewi. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa, kama atakuwa bahati nzuri au mbaya amefungiwa laini yake, basi baada ya siku 5 ngapi tunampa namba yake na anaweza akajifungua, akafunguliwa. Kwa hiyo tumeongeza idadi ya vifaa, tumeongeza idadi ya watendaji. Labda changamoto ambayo inaweza kuizungumza kwa watu ni kwamba hizi namba, kwa mfano wale watu ambao tulishawaandikisha namba zao zipo kwenye level ya kata, si ndio? Na pia wanaweza wakaulizia kwenye simu, lakini bado wanakuja tena wanapanga foleni, wanaulizia namba. Sasa hiyo ndo naiona ni changamoto. Yaani zile nyenzo nyingine hawataki kuzitumia, lakini kama inawezekana ili kupunguza mlolongo wa wao kukaa na kuhakikisha kwamba namba zao zipo, basi watapata. Na changamoto nyingine ni wale ambao tuliowaandikisha miaka ya nyuma, vitambulisho vyao wengine vipo, hawavifati kule kwenye mitaa, waende kwenye mitaa wakachukue vitambulisho vyao. Na kama kweli mtu mwingine anasema ndugu alishakufa, toeni taarifa ndugu kafa, kusudi vile vitambulisho viweze kuondolewa, kujua kwamba mtu fulani amefariki. Kwa hiyo cha msingi ni hivyo, vitambulisho bado viko vingi sana kwenye mitaa na kata, naomba wakavichukue.
Lakini nyie mmechukua taratibu gani kuona hizo changamoto zinaepukika, labda kwa kuwapa watu vitambulisho ambavyo vilishapatikana mwanzo au watu ambao walishajisajili mwanzo na kuwapatia hiyo vitambulisho, mmechukua hatua gani?
Hatua kubwa tuliochukua kama hii, ndugu mtangazaji, ya kufanya awareness, kwa sababu wananchi wanasema hawana taarifa, hawajui. Kwa hiyo na wewe pia mmoja wapo, na kama hiki chombo kinanisaidia mimi kufanya awareness, na mara kwa mara pia kuwajulisha hata kwenye simu zao kwamba tafadhali fuatilia taarifa zako au vitambulisho vyako. Tunafanya hivyo tukishirikiana na taasisi nyingine za serikali.